Kwa nini mwe na msimamo kwamba sisi ni hivi, akitokea ndani ya chama ambaye yuko hivi, huyo si wetu?
Hatuna vyama viwili kaka. Chama cha siasa ni sera, chama cha siasa ni katiba, chama cha siasa ni imani na misingi na ajenda mnazozisimamia. That is the political party. Outside there ni biashara tu kama biashara. Sasa kama wewe ni Chadema, Chadema haiwezi kushiriki uchaguzi, si ndio? Ni whether ujaribu kugundua kwamba kama moyo wako umeshindwa kujua, ujaribu kuona hawa waliokuwa wengi wanaona kwa nini tusishiriki uchaguzi kwa sababu zipi ambazo ni genuine. Ndio maana nikakwambia tunakubali kutofautiana, tunakubali mawazo kinzani, tunakubali kila mtu kuwa na kitu anachokiwaza, lakini sio kwenye vitu ambavyo obvious. Hata ukimleta mtu ambaye hajui hata kuona, hana macho, atakwambia hapa tuko sehemu fulani, hapa tuko sehemu, wewe utuambie hapa. Yaani hapa mtu akwambie tuko Dar es Salaam, wewe useme hapana, hapa ni Mbeya. Sasa hatuwezi kukubali.
Kwa nini mmekuwa, sijui labda kama ni mtazamo wangu tuna ninavyoona na kusikia, mnaonekana sana ni kama watu ambao sio kukaa mezani, kukaa chumbani na kuteta mambo yenu ya chumbani ya sebuleni, mnatoka mpaka sebuleni mambo ya chumbani, ama ni ya sebuleni mnatoka nje ya nyumba. Kwa nini hamalizi huko, mnatoka hata hadharani
Baina ya chama chetu ndani au ni unazungumzia mambo yapi?
ndani ya chama huko?
Labda yaweke specific kwa mfano.
Mfano, mtu anakuja na wazo kinzani against chama, ninyi mnatoka hadharani, yes, kumkataa.
Kumkataa
It is like ni
kaka, wazo kinzani lililokuja hadharani haliwezi kupingwa kwa siri kaka. Usije hata wewe kama utaongoza taasisi usifanye hivyo. Jambo lililokuja hadharani haliwezi kwenda kumalizwa chumbani. Lisilokuja hadharani basi linaisha ndani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sio tu Chadema, Mtanzania yeyote aliyefuatilia mienendo ya chaguzi za nchi hii akisikia hata akiwa popote no reforms no election, atajua this is the right agenda on the right time on the right place. Na ndio maana one of the agenda ambayo imeclick sio tu kwenye taifa letu, hata mataifa jirani wanajua then mmeseti agenda, that's the right agenda. Agenda ni ya msingi kwa sababu ina resonate na vitu. Watanzania walishasusa kupiga uchaguzi, kufanya uchaguzi kama walikuwa na maneno yao wanasema. Sisi sio wa kwanza wa kuanzisha hii no reforms. Pengine nyinyi waandishi wa habari inawezekana msijue. Walioanzisha no reforms no election ni Watanzania, ila walikuwa na aina yao ya kusema. Watanzania walikuwa na maneno yao wanasema, hatupigi kura sisi kwa sababu tunajua nyinyi mnasema mambo ya msingi, hata tukiwachagua hamtangazwi.
Walikuwa wanasemaje katibu?
Sisi tumeacha kupiga kura. Sasa sisi tumeboresha mawazo yao, tukawaambia hapana, msiseme tumeacha kwa sababu tutakuwa tumemsusia nyani shamba. Sisi tunazuia uchaguzi. Ndio maana tumekuja na no reforms no, tumefanyia maboresho ajenda yao. Hiyo sio tu kwa sijui wenye uelewa mpana, sijui magraduate, sijui wa nini, hata wale watu wa chini kabisa. Tumefanya ziara ya no reform no election kanda kadhaa nyingi. Unafika sehemu kuna mtu hata hawezi kuzungumza Kiswahili vizuri, lakini ukitaja no reforms anaitikia no election. Hii kwenye akili yangu mimi hainiambii kwamba huyu anapenda kuimba kwa sababu no reform no election ni jambo vizuri, lina sound vizuri kwenye masikio. Hapana. Huyu tumeseti agenda inayo resonate na kitu chake, inayo resonate na mawazo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndio ya msingi. Kwa hiyo kutofautiana, tofautiana. Lakini kwenye issue za msingi ambazo tunakubaliana, hii ni diary wewe unatuambia ni kijiko, hatuwezi kukubaliana. Na ukisema hadharani tunasema vile vile hadharani, kwa sababu haiwezekani ukasema hadharani tukasema chumbani, tutakuwa tuna misuse matumizi ya usemaji.
Sawa, kuna muda unayoyoma kweli kweli hapa. Nina maswali matatu tu ya mwisho ya kuhitimisha mazungumzo yetu, japo ni tamati zungumze, lakini muda wetu unakwenda.
Ndio. Ndio.
Na maswali matatu. Kwanza ni swala la mwenendo wa taifa kwa jumla wake, mwenendo wa taifa kwa jumla. Serikali ya awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita unaitazamaje na ukiuanisha na serikali ile ya awamu ya tano in short, katibu mkuu?
Serikali ya awamu ya sita
Naam, na ile ya awamu ya tano.
nashindwa kuzitofautisha kwa sababu zimekuwa ni serikali ambazo zimeumiza sana Watanzania. Serikali ambazo zimeleta majonzi kwa Watanzania. Serikali ambazo pengine ni serikali ambazo kwa umri wetu sisi tukikua ni serikali ambazo zimeongoza kwa watu wengi kupotea. Ni serikali ambazo ukizungumzia mtu asitekwe unakuwa na wewe uko hatiani ya kutekwa. Ukizungumzia wewe usimuonee fulani, wewe unayezuia mtu fulani asionewe, uko hatiani kuonewa na unapata hofu, utalala utaamka. Ni taifa ambalo pengine hata hapa ninapozungumza inawezekana nikimaliza hapa nisiwe salama.
Kwa hiyo nikisema ni compare, it's like unaniambia ni compare kati ya angalau, sijui ni compare kati ya nini, nashindwa kujua, yani it's just, yani angalau na afadhali sioni.
Angalau na
Kwa hiyo naona yani it's the same kabisa nani yake, na hii imezidi zaidi. Hii imezidi zaidi kwa sababu hii ukatili wake umekuwa ni mkubwa sana.
Hii ipi?
Serikali ya sasa ya sita imekuwa kubwa sana, lakini zote kwa pamoja zimekuwa ni sio tu kwa watu wa Chadema na kwa watu wengine, lakini vile vile ni serikali ambazo ufisadi umekuwa kwa kiwango kikubwa. Tumeona deni la taifa likipanda mara dufu ya ambavyo liliwahi kutokea kwenye nchi yetu, na tumekuwa
So general katibu, general ya taifa la Tanzania likoje? Now.
tuko kwenye crisis sababu tumegawanya deni la taifa kwa Watanzania wote, imeonekana kila mmoja inabidi alipe milioni 1.5. Sasa mimi milioni 1.5 sina, nitalipa nini? Kwa mfano inaonekana tu nini? Aliwahi kusema waziri mmoja anasema, aliwahi kusema eti hivi, kwani taifa likidaiwa utakuja wewe kugongewa hodi uambiwe lete pesa? Ni jeuri, tuna kiburi kilichowajaa, unaona, yani mtu anaongea kwa jeuri na kiburi. Lakini kama taifa la watu serious, kiongozi wa namna hiyo ilibidi asiwe ofisini, kwa sababu mimi nalipa kodi. Si, kwenye umeme sasa hivi kila mwezi unakatwa 1500. Yaani hujanunua umeme 1500 imekatwa. Achana yale makato ya kawaida kawaida. Utaniambiaje mimi silipi deni la taifa? Hiyo ni jambo tu kwenye umeme, kipengele kidogo tu kwenye umeme. Alafu unasema utakuja kugongewa. Serikali hii tuseme serikali, viongozi wa serikali wanaongoza kwa kuwa na maisha mazuri, kuendesha magari mazuri, kuwa na majumba mazuri, lakini tuambieni, kuwa tu mtumishi wa serikali na mtumishi wa umma ndio kunakupa utajiri? Sisi tunaamini ili uwe tajiri inabidi uwe mfanyabiashara mkubwa. Lakini kwa nini mtu akiwa mwanasiasa ndo anakuwa tajiri mkubwa?
Sawa, katibu mkuu.
Maana kuna misuse ya public resources na mazingira mengine na public offices. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanazitumia kwa personal gains na wanafaidika wenyewe. Na ndio maana unapogusa kuhusu maslahi yao wanakuwa wakali kweli kweli, kwa sababu unakuwa unagusa kwenye maisha, na sisi ndo kazi yetu, tutagusa pale pale wanapokula, kwa sababu tunajua lazima tupaguse ili taifa lisimame baadaye, na tusipopagusa hamna wa kupagusa.
Sawa. Sawa, katibu mkuu wa BAVICHA Bwana Dua Lyamzito, wewe umekuwa na nafasi kubwa ya kuingia mahala pengi kwa nafasi yako, kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa, lakini pia kwenye chama ni kiongozi ambao unahusika na viongozi vya taifa huko, mathalan kwenye secretariat ya taifa. Kwa nafasi yako na kupita mahali pengi, kwa habari ya ile mihimili mitatu, serikali, bunge na mahakama, kwa kifupi tu, hii mihimili inahusianaje katika kuhakikisha taifa linaendelea kuwa mwamba ama linakuwa mwamba?
Hii mihimili kwanza kwenye mataifa sio mbali tu. Sisi tulipaswa kwa maisha ni hatua. Hatuzungumzii wenzetu Kenya kwamba they are perfect 100%, lakini wamepiga hatua kubwa kwenye hilo. Hii mihimili imejitenga. Tunaona serikali ikicoordinate ikifanya kazi, kila mmoja akiwa na counter check, counter balance yake. Tunataka na sisi angalau, sio kwamba tukitransform ikawa kama Kenya tusiendelee kufanya reforms, kwa sababu nchi haziongozwi kwa kutumia Biblia na masafu ambazo hazifanyiwi maboresho. Nchi zinaongozwa kwa katiba na sheria ambazo zimetungwa na watu hawa hawa. Kwa hiyo tunahitaji mihimili hii itengwe ili tuone, yani bunge lisinyenyekee kwa executive na mahakama isinyenyekee kwa executive. Kila moja iwe ina perform majukumu yake independently ili tuone hizi organs zikiperform na taifa likipata salama. Ndio tunachokitafuta.
Kwa sasa unamaanisha kwamba yani vimekaaje? Vijitenge au sijakuelewa.
Kila yani inamaanisha hivi, kusiwepo na amri juu ya hivi vyombo, kusiwepo na interaction kwenye kazi zake, kusiwepo, yani kwa mfano muhimili wa mahakama usielekezwe na mtu yeyote nje na muhimili bunge.
Yani baina ya okay. Sasa swali langu hapo katibu, nimekuelewa.
Ndio.
Swali langu hapo ni mfano mahakama ina jaji mkuu ambaye anasimamia mhimili mzima na uongozi system yote ya mahakama. The same ukienda kwa bunge, bunge lina spika ambaye na viongozi wake kule mpaka chini huko. Hivyo tunafu na serikali. Hao unasema zinaelekezwaje, zinaelekezanaje?
Sasa nashukuru kwa swali zuri.
Inawezekanaje mahakama imuelekeze huyu na nini kama sio kila mmoja anafanya majukumu yake?
Nashukuru kwa swali zuri, pengine hata interview hii ikiruka itasaidia kuondoa moshi wa mwenge kwenye fikra za Watanzania kwa kiasi fulani kwenye hili jambo. Kwa mfano mahakama, upatikanaji wa jaji ukoje? Jaji mkuu wa mahakama Upatikanaji wa majaji wa mahakama kuu ukoje? Upatikanaji wa majaji wa mahakama ya rufani ukoje? Kama upatikanaji wa hawa watu unatokana na kiongozi wa muhimili mwingine, inakuwaje huu muhimili mwingine hauwezi ukaingilia kwenye huu muhimili? Na watifu huu uamuzi unaopaswa kufanya na mahakama unaathiri huyu mkuu wa muhimili mwingine aliyeteua viongozi wa muhimili huu. Unadhani interest itakuwa nini? Natural, yani principle ya kawaida. Unaweza ukafanya assumption ya kusolve kupata haki, ukasolve asubuhi mpaka jioni, hesabu isitokee haki, yani mwisho usipate neno haki. Sababu gani? Haki inaanza kutokana na msingi wa haki, utolewaji wake. Ndio maana hata mtu mahakamani anaweza akawa amekosea, lakini ukikosea taratibu za kumarest, inawezekana haki hiyo ikapotea kwa sababu umekosea taratibu. Yaani kukosea hawa watu wanatokana na kiongozi wa muhimili mwingine, huwezi ukawa huru. Lakini vile vile tumeona bunge linaweza kuelekezwa na rais. Kwa mfano, Rais Magufuli aliwahi kumwambia Spika Ndugai, hao wabunge wanaoleta maneno maneno hao, shughulika nao bungeni huko washughulikie. Ni maagizo akamwagiza, na akamwambia wakitoka nje nitawashughulikia huko nje. Na kweli akawa anawashughulikia, na anasema rais ashasema. Tunataka tuondoe hizi impunity, tuwe na taifa la watu. Vijana wakikua wasije akasema baba mlikuwa mnafanya nini kwenye nchi.
Wakati kwa kawaida ilibidi weje kama unakosoa hivyo.
Rais hawezi kulielekeza bunge. Bunge linasimamia serikali, serikali inaongozwa na rais. Rais bunge likisimama inabidi asheki, asweti, ajiulize nawaambia nini hao wabunge.
Katiba nchi yetu tunasemaje katiba?
Katiba ndio tunachosema sasa, tunataka tubadilishe katiba hii pamoja na hii katiba ilivyo, lakini bunge linaisimamia serikali na wajibu huo. Na katika muhimili angalau ilibidi uwe at least unaweza kuisimamia serikali na unaweza kuwa independent, ni bunge. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu mfumo wa kuwapeleka watu mle ndani unakontroliwa na serikali, yani uchaguzi unaowapeleka wabunge mle, natoa mfano tu, uchaguzi unaowapeleka wabunge bungeni unatokana na mkurugenzi wa uchaguzi na mwenyekiti wa uchaguzi walioteuliwa na rais ambaye ni muhimili mwingine. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba tuna safari ya kupiga.
Sawa, nakushukuru sana. Tukomee hapa. Asante kwenye mazungumzo yetu.
Nakushukuru sana. Shukrani sana, nakushukuru sana.
Naam, asante sana.
Haya, hoja ni no reforms no election. No reforms no election.
Sawa. Naam, mimi ni Josias Nkala na kushukuru kufuatana nasi. Nilikuwa na katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema BAVICHA Taifa, Bwana Dua Hamud Lyamzito. Nakushukuru sana.